The rich cannot marry the poor. The rich cannot marry the poor. In this case, who is poor?
GEORGE RUTO na Teacher Cillah. These people are trending each and every day, each and every time. Kwa wiki moja imepita, wamekuwa wakitrend kila siku bana. Unajiuliza mbona wana trend? Nataka nikupeleke na rada venye wana trend buda juu. Kwa nini kila siku ndo wanaongelelewa na kwa nini ati Teacher Cillah anapokea matusi hapa kule? KENNEDY STORYTELLER, I'm back with another amazing video. Kumbuka kusubscribe, like na kushare video. Tuingie kwa story. Hii story ilianza aje? Hii story ilianza na Teacher Cillah ni mwalimu alipost nini content tu yake kwa Instagram. GEORGE RUTO ikasemekana amecomment. Alicomment aje? Ebu TSC number ni confirm kitu. From hapo ndo mambo sasa ilianza. Unacheki? Hapo ndo mambo ilianza. Teacher Cillah akaanza kujitumia hapo, unacheki? So venye alianza kujituma, akajituma kila siku anaambia so hapo aliuliza GEORGE RUTO anamtumia kwa namba gani, unacheki? From hapo GEORGE RUTO ni kama akaenda missing bana juu. Kulikuwa na harusi ya nani? Ya sister yake Charlene Ruto mwenye alifanya harusi na yule jamaa wa Tanzania, unacheki? From hapo so kuendelea kujituma kila siku, kujituma kujituma hapa kule, watu hawakupenda bana jo. Kama udema hakupenda anaitwa Karemi. Hebu sikiza vile nasema bana, hey.
The royal family itself ilinikubali utotoni. As you can see.
So from hapo huyo demu amemtusi hivyo, huyo demu ana claim anasema ati yeye alikuwa amehusishwa na nini na royal family kutoka kitambo, unacheki? So hadi kutoka kitambo hadi ametoa mapicha zake na Ruto na GEORGE RUTO akiwa mdogo, unaona? Haikusimamia hapo bana juu watu wakaendelea kufanya nini? Watu wakaendelea kumtusi. GEORGE RUTO venye alitoka Kilgoris akakuja akasema, so GEORGE RUTO venye alitoka Kilgoris akakuja akasema aje ati ndo kurudi jiji Kilgoris hakukuwa na network, ati Teacher Cillah ni nani? So wana claim ni kama hajui Teacher Cillah ni nani. So from there hapo watu wakaanza kujiuliza. GEORGE RUTO ndo alikuwa amecomment kwa ile post ya Teacher Cillah ya kwanza, ndo hii mambo ianze. Watu wakaanza kujiuliza hivyo. Lakini hiyo haikuwa sasa story bana juu matusi iliendelea. Kuna demo alitumia Teacher Cillah message, sijui ama ni Instagram ama ni Facebook, akamwambia hivi: "Hi girl, I hope you are doing good. Girl, brush your teeth with expensive toothpaste bana. Then start shouting George's name. If you look at yourself properly, can you join George's family?" Ai, ni kama maskini hawezi kakulania na tajiri. Tuendelee. "Take a shower and stop wearing nguo za 1500." Bana, nguo za 1500 ni very expensive. Huyu aache kutusi nguo za 1500. Endelea kutengeneza picha na video za AI kama hizi. Mtu hujui kusmile, unatoa meno zote kama crocodile. Ai, ndio unatengeneza AI photos with George. Matusi iliendelea hapo hapo. Na matusi hizi nyingi zote tunaona ni za nani? Matusi hizi nyingi zote ni za mademu. Comment section ilibamba bana, kwa sababu comment section kila siku inakuwa na watu any kind, lakini wengi walikuwa na try kuhit. Kama huyu alikuwa anasema ati try her movers. He ha. He ha movers. Alafu pate hata sio George alikuwa anaandika hizo vitu. Teachers are so rich in content. TSC wamekuona. Now back kwa story. TSC walikuja sasa juzi like 2 days ago waka issue warning to teachers wenye wameajiriwa na TSC. So kwa reasoning ya watu wakasema ilikuwa inaemiwa nani? Teacher Cillah aache kufanya nini? Kujituma kwa GEORGE RUTO bana, kwa sababu ati ni Ruto alifanya nini? Alituma TSC wafanye nini? Wafanye kitu ya walimu ati kutry ku protect nani? Kutry ku protect George RUTO bana juu. Maneno iliendelea kuendelea, lakini mimi najiuliza kama mtu ajituma si ngoja ajitume. Unajua mademu wengi wananishangaza mimi kwa sababu kama hata yeye nani huyu Teacher Cillah alikuja akasema wacha mimi nitoke blog, unacheki, ngoja nitoke blog, asi ati najituma ndo nitoke blog. So ndo maana unaona hadi kila siku anatengeneza mapicha za AI, kila siku anaenda anatia na anaenda kusonesha ati nguo za harusi. So ni kama ati tunaweza pata nini, tunaweza pata harusi nyingine pale Kilgoris ya Teacher Cillah na GEORGE RUTO, lakini watu wako zile za hey, bana kunaenda aje huyu dem. Najua madem, wadem ndo wanamtusi. Mimi siona comment ya jamaa akimtusi. Madem ndo wanamuingilia wanasema we endelea na content zako sijui nini. Kuna mwingine amemwambia ati afanye BBL ya mdomo. Like seriously. Unafanya BBL ya mdomo kwani kuna haga za mdomo bana? Hebu niambieni. Hebu kwanza niambie kwa comment section kuna haga za mdomo, mniambie hivyo. Kwa sababu I don't understand. Unacheki? So ilifika pale like madem.
La GEORGE RUTO alikuja akasema, ni kama alikuja akasema, lakini unajua kwa hiyo post ya GEORGE RUTO hiyo kusema ndo anatoka jiji, ndo kuingia jiji alikuwa ametoka Kilgoris, ujue alikuwa ametag Teacher Cillah. So ni kama somehow wana vibe pamoja, unacheki. Lakini iko watu wengine, watu huku TikTok na wapi, kwanza TikTok bana juu mwalimu anapashwa hapa kule bana juu, ai, ni mbaya, anapashwa kila siku bana. Anasema aje? Anasema hivi.
Some of you mna hate tu. Nyi hata hamtaki mtu atoke block. Mkiniona kwa comment section ya GEORGE RUTO nikisema "Hi handsome, hi handsome."
Unasikia? So na mimi niko zile za wacheni na mwingine aomoke, wacheni na mwingine ajitume kama ni content, kwa sababu watu wengine wanasema ati Teacher Cillah hayuko serious, anafanya tu content venye amezoea kufanya content kwa shule na watoto wanafanya content. Some of them wanasema ni serious, ati ni kama Teacher Cillah amekuwa simp, of which si mbaya kwa sababu ni yeye anajaribu kuwa simp, unaona. So mimi si understand reasoning ya matusi ya watu inatoka wapi bana juu watu wengi wanamkashifu, na kwa hao wanamkashifu kuna wengine wanafanya nini? Wanampraise, unasema Teacher Cillah endelea kujituma, hata kama ni content, endelea kufanya content kila hapa kila siku bana juu. Sijui unafikiriaje kwa hii story bana juu, kwa sababu mimi naweza nikiweza uliza nasema hii mademu acha kuwa jealous na mademu wengine wenzao bana. Kama mdemu anataka ajitume ndo finally ya win, acha kuingilia nini staff yake, ngoja na yeye win bana juu, unacheki. Kwa sababu unaweza niambia aje kila siku mademu ndo na ndo nasikiaga kila siku women are their own enemies, kwa sababu comment zote mbaya mbaya ni za mademu. Unapata hata majamaa ndo wanampraise bana juu, wanamwambia jitume. Comments mbaya mbaya ni za mademu wenzao. Unaambiaje mtu ati anakaa crocodile, meno inakaa crocodile? Sasa anakujibu anakuuliza nifanye BBL ya mdomo ama rada? Ati aoshe meno na toothpaste yenye iko na pesa mingi, ati ache kuvaa. Unajua nguo za 1500, kwa sababu nyinyi kuna mchezo ni nguo zinakaaje nyinyi? Oh God. Hizo nguo ndo tunatesana nazo bana jo, maana za 1500 nyinyi bana jo. Hebu niambie nini opinion yako comment section. Teacher Cillah endelea kujituma ama aseme asari hiyo kitu kwa sababu amepressure na watu kila siku bana juu.